What does your wallet carry?
Ya mwisho ni physical appearance. Romans chapter 12 verse 1. Romans chapter 12 verse 1. That's the last one. Sema, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, to offer your bodies as a living sacrifice, holy. Hebu nisaidieni kusoma hiyo verse. Hebu tuanze mwanzo. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable.
And accepted. Yes.
What is the opposite of reasonable?
Unreasonable.
Unreasonable.
Aha.
So there is unreasonable appearance. Si ndio? Si tunasema? Munisaidie wapendwa. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya imani zenye mnanipea, kwa sababu hata kama ni kidogo bado zinatitia moyo.
Aha. Hallelujah.
Honorable. Yaani kwa hivyo unaweza kosa kuwa honorable, but uko smart, but you are not honorable.
Yes. Aha. Yes.
Eh?
Aha.
Hebu sikia hiyo. You are smart. Very smart. Ambia jirani yako, you might be smart but not honorable. You might be smart but not acceptable. So you might be accepted by people, but God has not yet accepted you.
Yes. Aha.
Your father can tell you you are smart, but God says, oh, you look like a sinner.
Yes. Aha.
Because there is a problem, there is a problem, there is a problem somewhere.
Yes.
There is a problem. Kwa sababu wasichana wengi wanapendwa na mababa zao sana. Kwa hivyo baba anamtekeza mpaka anamuita mami, mami. Mami unataka nini leo? Mami unataka nini leo? Naenda anawekwa, ananunuliwa zote. Kwa hivyo utapata na msichana kwa barabara. Umewahi kutana na wao hawa wanajipaka yellow, green, purple, kila mahali colors zimemix kama tano. Ukimwangalia anakaa kama ice cream, akicheka ni kama analia. Physical appearance inashtua kabisa. Ile anaomba anasema, Baba nimekuja mbele zako. Malaika wanauliza, nani amekupea ruhusa ya kupita kwa Baba? Kwa sababu hapa haturuhusu watu wa aina hiyo. Umewahi jua ya kwamba kabla hauja approach Uhuru Kenyatta, lazima kuna watu unapitia kwao. Unapitia kwao, una book appointment. Bwana asifiwe sana. Unapitia kwao. Hawa watu wana approve ya kwamba uko sawa kuona president. Now angels lazima wakuwe set kwa sababu wamewekwa kama security ya mbinguni. Angel Michael ako hapo anaangalia kile kinaendelea. Kwa hivyo unaenda hapo unasema, Baba nimekuja. Unanielewa na unanijua sana. Alafu naye malaika anakuuliza, umemaliza kuongea? Kwa sababu si maombi ni kuongea, ulikuwa unaongea. Nyinyi mmeona kuna watu wamekuwa disappointed sana na Mungu kabisa. Anasema hata Mungu huwa ajibu maombi, hata huyo Mungu akuagi Mungu kabisa. Ni kwa sababu ya physical appearance, vile aliapia mbele za Mungu. Kwa sababu kuna watu hata wanaenda kugombanisha Mungu. Na Mungu nimekuambia usipofanya, nimekupea mwezi moja. Mwezi tu moja, moja tu, na unasikia Mungu kwa sababu najua unasikia. Ile physical appearance umeapia nayo kwake. Uliza huyo mwingine, wewe huo unaapia aje? Unaapia aje? Unagombanisha Mungu hapo. Si ni kama wale watu wanaombaka wakiwa uchi. Yaani mtu tu anaomba akiwa uchi. Is that logical? Unaweza enda mbele ya mfalme ukiwa uchi? Ati tunakemea, Na Mungu kweli anaonaga sinema mingi.
Tunaenda morning devotion na uko hapo hata hujaoga macho. Ambia Mungu, nimekuja. Naona uwepo wako. Naona kabisa. Naimba hapo, nifungue macho yangu nikujue. Si Mungu anahitaji kufungua, enda uoge. Physical appearance, unaapia aje mbele za Mungu? Uliza huyo mwingine, unaombaga ukiwa uchi? Na unacheza cheza, na ujue ukiomba hata angels wanakusikia, na unacheza cheza hapo. Unasema I prophesy to this mountain.
Yes. Ah.
We. Hey, we.
We.
Angalia huyo mwingine umwambie we.
We.
Usijaribu hiyo. Hiyo we ni hatari. Kuomba ukiwa uchi ni hatari. It is dangerous. Yaani ni hatari kuomba tu ukiwa uchi. Ni hatari kuomba ukiwa uchi. Bwana asifiwe. Physical appearance. Unaapiaga aje mbele za Mungu? Uliza huyo mwingine, huo unaapia aje? Apia ukiwa sawa. Be presentable. Yaani mpaka Mungu akikuangalia. Na ndio maana Charles nikasema kuna watu wataapia mbinguni, majina yao itakuwa kwa kitabu cha uzima, lakini zile passport zenye ziko huko utakuwa na shida. Ataambiwa jina ndio hii, lakini sura sio yeye. Wacha nikwambie mpendwa, ukienda mbele za Mungu acha kushinda unamuongelesha sheng mingi. Enda tu ukiwa humble, vile unaweza ongelesha mfalme. Maze sagoti. Najua unaweza cast madevo. Najua unaweza cast kabisa. Najua wewe ni mnoma vilema. Hey, we. Najua wewe ni fire. Najua wewe ni fire. Wewe father, wewe ni fire. Mimi na appreciate kwa sababu wewe ni father yangu.
Wewe ni ngori.
Wapendwa, vijana, si mimi ni kijana, ninawaongelesha kwa neema ya Mungu. Tafadhali vijana wenye mmekuja hapa, ningewaomba tafadhali, let us present our bodies as a living sacrifice. Let our action, our physical appearance reflect God. Watu wakikuona waone Mungu. That's why mimi kuna hii mamohawk, huwezi niona nimenyoa. Na naambia watu ukweli. Mimi najua there are people who are supported, but I usually tell people, hii si unasikia inaitwa more than a cock. Yaani unakaa tu njogoo ukiwa ama namna nyinyi hamjawahi jua hiyo jina na maisha nini. Tuna watu church na bado wanaimba secular music. Na si born again. Imewafunga. Tuna watu church ambao bado wana watch pornography and they're still born again. They're in the church. Can we be delivered in the name of Jesus?
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Let us stand on our feet. As well. Do we have anyone who wants to get born again? Kuna mtu uko hapa na ungependa kuokoka? You are saying, Jesus, I want to give my life to you. I'm bringing my repentance to you. I want to get born again. Inua mkono wako. Kuna mtu? Anybody? You want to get born again? Hallelujah. Praise the Lord. Somebody else who want to get born again? Can she be led to this place?
My life,
Come, come. Light of the world. Light of the world.
light of the world, you
Anyone else who want to give their life to Jesus?
into darkness. Open my eyes, let
Anyone else? I am waiting for you.
Unasema nimesikia hii neno na ningependa kutubu.
Makes this
Come. Asha mwenye uko kwa mlango, funga mlango. Wale mnatoka mrudi. Hao watu warudishwe hapa kwa hii door. Warudishwe kwa hall. Anyone who want to give their life to Christ, just continue coming as we celebrate the Lord.
Into darkness, open my eyes, let me see
Just come. Come, come. Come, come.
beauty that makes this heart adore you. Open my life spent with you.
Lift up your hands to Jesus. Repeat this prayer after me. So, Lord Jesus. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Natubu dhambi zangu. Naomba unisamehe. Unisafishe kwa damu ya Yesu. Nimekiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Baada ya kuamini katika moyo wangu ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zangu. Siku ya leo nimeokoka. Nakataa dhambi. Naomba Mungu ukomboe maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Tuwaelekeze mikono yetu hawa. Charles, just come help me pray for them. Pastor, pray. Just lay your hands on them. Pray for them. Just pray for them. Pray, pray. Shalabababa, shikalabababa, makoseteba, rakantosia, bazaka, yepahatama, rakatos, yepahatanakus, shalabalabaladi, zeketerere bababazai, ramashandarabababo, zibarararabagadorikos,